Watu wa Mungu, karibuni tena katika kipindi kingine tena tunapoenda kuangalia somo la mfumo mwingine wa mwili, tukiangalia muundo, fisiolojia na namna ya kutunza mfumo husika. Leo tupo kwenye mfumo wa mzunguko au circulatory system. Mfumo wa mzunguko una mifumo miwili ambao ni mfumo wa mzunguko wa damu na lymphatic system. Lakini leo tutaangalia mfumo wa mzunguko wa damu. Mfumo wa mzunguko wa damu umeundwa na vitu vitatu muhimu. Cha kwanza ukiwa ni moyo kama kiungo au kituo cha mzunguko wa damu. Cha pili ni mishipa ya damu na cha tatu ni damu yenyewe. Tunapoanza na kiungo kimoja, muundo wake tunapoanza na kiungo kimoja baada ya kingine, moyo. Moyo wanasema moyo maana yake anasema ni kiungo ambacho ni muhimili katika mfumo wa mzunguko wa damu. Kiungo hiki kipo katika upande wa kushoto wa kifua na kikiwa katika upande wa kushoto wa mstari wa katikati wa sehemu ya katikati ya kifua kati ya mapafu mawili. Moyo una sehemu, una kitako na moyo una kitu kinaitwa apex, ncha ya moyo ambayo iko chini, ndiyo inayogusana na ambapo kipindi moyo unapokuwa unadunda. Sehemu ya juu ambayo tunasema base of the heart, ndipo kuna matawi ya mishipa ya damu tukiwa na pulmonary artery na aorta pamoja na branch of vena cava. Kwa hiyo moyo umeundwa hivyo. Moyo kwa ujumla ni kiungo kilichoundwa na nyama, muscular organ. Hakuna mfupa kwenye moyo. Kwa hiyo moyo umeundwa kwa namna hiyo, ni kiungo ambacho kimeumbwa kwa kiwango kikubwa na misuli. Tukiachilia kitu hicho tuangalie kama tulivyoona, moyo kwa kawaida una uzito kwa wanaume uzito wake ni ounce 10 hadi 12, kwa ili hali kwa wanawake unaanzia ounce 8 hadi 10. Maanake moyo wa mwanaume ni mzito kuliko moyo wa mwanamke. Tunaendelea kuona kwamba moyo una sehemu kuu mbili, sehemu ya kulia na sehemu ya kushoto. Sehemu ya kushoto ina ventricle ya kushoto na auricle ya kushoto. Sehemu ya kulia ina auricle ya kulia na ventricle ya kulia. Moyo ukiwa na jumla ya vyumba vinne. Chumba cha kwanza ni auricle ya kulia na chumba cha pili ni ventricle ya kulia, chumba cha tatu ni auricle ya kushoto, chumba cha nne ni ventricle ya kushoto. Kwa namna hiyo moyo umeumbwa. Na sehemu ya chini ya moyo imeundwa na ventricle, ikiwa ventricle ya kushoto ikiwa ni ndefu zaidi kuliko ya kulia. Ni kwa sababu ventricle ya kushoto huwa inatumika katika kusukuma damu kwenda kwenye maeneo ya sehemu za mbali za mwili. Moyo una vitu tunazoita valve au vitu ambavyo vinafungua na kuzuia, vinafungua na kufunga. Valve za moyo kuna zile ambazo zinafunga kati ya auricle ya kulia na ventricle ya kulia, tunaitwa zinakuwa na vikana na visahani viwili tunaita bicuspid valve. Vile kwa upande wa kushoto kuna kama visahani vitatu tunaita tricuspid valve. Kwa upande wa artery, pale artery ambayo ina ile artery kubwa kwenye aorta, kuna upande wa kushoto kuna valve tena au milango mingine inaitwa semilunar valve ambayo yenyewe huwa inafunga sehemu ya kushoto ambapo aorta huwa inatokea sehemu ya ventricle ya kushoto. Kwa hiyo kwenye upande wa kulia ambapo kuna pulmonary artery kuna valve pia na yenyewe ambayo Inaitwa valve ya kulia. Baada ya kuangalia muundo wa valve za moyo, tuangalie kitu kimoja kinachoitwa, tuangalie kitu kingine pia. Moyo kwa kawaida umefunikwa na kitu na kitu kama kimfuko ambacho kinavimiminika ambacho kinaleta utelezi kipindi moyo unapokuwa unadunda, ambao kinaita pericardium. Ni utando au mfuko ambao unafunika moyo. Huu huwa una vimiminika na kuna mishipa ya damu ambayo ipo humo, coronary artery ipo humo kwenye, imepita kwenye moyo. Moyo una ile nyama yake ya moyo inayounda moyo inaitwa endocardium. Baada ya hapo, moyo kwa muonekano wake na kwa muundo jinsi tulivyoelezea, tunaishia hapo. Tunaingia kwenye mishipa ya damu. Mishipa ya damu ipo ya aina tatu. Kuna arteries ambayo ni mishipa inayochukua damu kutoka kwenye moyo kupeleka sehemu mbalimbali za mwili. Mshipa mwingine ni vein ambayo inachukua damu kutoka sehemu mbalimbali za mwili, anachukua damu kutoka sehemu mbalimbali za mwili kupeleka kwenye moyo. Na kuna mishipa mingine inaitwa capillary. Capillary ni aina ya mishipa ambayo huwa inaunganisha kati ya artery na kati ya vein, na hii huwa inatengeneza matawi mengi kwenye viungo mbalimbali pale ambapo damu chafu na damu nzuri inaweza kubadilishana, ile ambayo nyingine inaanza kurudi kwenye moyo na nyingine inayotoka kwenye moyo. Na mara nyingi mishipa ya artery inapotoka kwenye moyo huwa ni mikubwa kuelekea sehemu mbalimbali za mwili, inapungua ukubwa. Kwa hiyo tuna mishipa iliyotoka kwenye moyo kuelekea kwenye iliyopo kwenye miguu ni midogo, na iliyopo kwenye mikono na iliyopo kichwani ni midogo, kwa sababu ipo mbali na mzunguko wa muhimili wa mzunguko. Ili hali mishipa ya vein huwa inaanza kwanza kwa kuwa midogo na inakuwa mikubwa kuelekea kwenye moyo, kuelekea kwenye moyo. Mfano tuna mshipa ya vein kama jugular vein ambayo inapita shingoni na ipo vena cava. Hiyo ni mfano ya mshipa ya damu. Tunaangalie group la artery. Artery huwa zina artery zina sehemu mbili kutoka kwenye moyo. Kutoka sehemu ya kushoto, ventricle ya kushoto, ndipo artery aina inayoitwa aorta huwa inaanzia hapo, na inaposhuka kupanda kidogo kutoka kwenye moyo inatengeneza aortic arch, inatengeneza matawi au kama kitu kilichotuna. Aorta huwa inatokea upande wa kushoto, na hii aorta huwa inahusika katika kusukuma damu kwenda maeneo mbalimbali ya mwili. Upande wa kulia kwenye right ventricle au ventricle ya kulia ndipo unapotokea tawi linaitwa pulmonary artery. Kwa hiyo kuna matawi mawili ya artery yanayotoka kwenye moyo. Upande wa kulia kuna pulmonary artery, upande wa kushoto kuna aorta. Aorta au artery ambayo tunatoka kwenye aorta. Aorta huwa inatengeneza matawi mawili, tawi la kwenda juu na tawi la kushuka chini. Tawi la kwenda juu linaitwa ascending aorta. Tawi la kushuka chini tunaita descending aorta, maana yake kutoka kwenye moyo linashuka chini kwenda kugawa damu kwenye viungo mbalimbali. Ile inayopanda juu ambayo tunaita ascending aorta inakuja inagawanyika kuwa matawi mawili. Tawi linalopandisha kupeleka damu kwenye kichwa linaitwa carotid artery. Lile linalopeleka damu kwenye mikono tunaita subclavian artery. Ile inayoenda kwenye mkono, subclavian artery, ipo ya mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Inaenda inagawanyika tena inatengeneza brachial artery. Brachial artery ipo sehemu ambapo huwa wanabana kile kifaa cha kupimia pressure, huwa kinabana sehemu ambapo kuna brachial artery. Baadaye inaenda kugawanyika na kuwa ulnar and radial artery na palmar artery. Tunaiangalia mfano kwenye radial artery huwa tunapima mapigo ambayo tunaita pulse kwenye mkono, tutaenda kuangalia baadaye. Ile tawi linalotengeneza linalopandisha juu ambayo tunaita carotid artery.
Inaenda inagawanyika, inakuwa kuna left carotid artery na right carotid artery. Baadaye huwa inaanza kwanza kuwa common carotid artery, baadaye inagawanyika, inaenda kugawanyika huko kichwani. Kuna ile mishipa inayoingia ndani, kuna ile mishipa ambayo inakuwa juu ya fuvu la kichwa, mfano temporal artery, kuna facial artery, zipo nyingi, nyingine zinaenda hadi kwenye kinywa, kwenye ulimi, nyingine zinaenda hadi machoni, kingine puani, zinakuwa ni artery ndogo ndogo. Kwa upande wa tawi linaloshuka chini, tawi la artery ambayo tunaziita descending artery, inaenda inagawanyika. Kuna abdominal artery ambayo inaenda kwenye tumbo na viungo vya tumbo. Kuna ile inayoenda kwenye bandama, inayoenda kwenye ini, inashuka chini hadi inaenda kutengeneza iliac artery kwenye mapaja, inashuka chini hadi kwenye mishipa inayoenda kwenye miguu. Kwa hiyo huo ni mgawanyo wa artery ambao zinagawanyika sehemu mbalimbali ya mwili. Kwa upande wa mishipa mingine, sifa ya mishipa ya artery kwanza huwa iko ndani ya mwili, haionekani. Kwa inayoonekana kwa juu kama ya blue huwa ni vein, na mara nyingi artery huwa ziko chache ukilinganisha na vein. Kwa hiyo sifa nyingine ya artery huwa ni mishipa ambayo huwa ni ina ukuta mgumu, kwa sababu ya ile damu inayotoka kwenye moyo inakuwa na ukani kubwa. Kwa hiyo mishipa yake imetengenezwa ikawa ile ukuta wake umekuwa mgumu. Halafu wakati mwingine artery, pindi mtu anapofariki au mnyama anapofariki, mishipa hii ya damu naikuta haina damu yoyote, maana yake iko empty. Mishipa ambayo huwa inabakia kuwa na damu pale kiumbe kinapokuwa kimekufa ni vein. Na hii artery ina sifa ya kuwa na valve au sehemu kama milango ya kufungulia. Hiyo ni mojawapo ya sifa ya artery. Tukiingia kwenye mishipa mingine ya damu ambayo tunaita vein, ambayo inatoa damu kwenye sehemu mbalimbali za mwili kuleta damu kwenye moyo. Mara nyingi misuli hii mishipa hii huwa ina ukuta mwepesi au mkuta laini, na hii ipo mingi kuliko artery, na hii huwa inaanzia pale inaanza ikiwa midogo kwenye viungo mbalimbali ili kuchukua damu ili damu chafu kurudisha kwenye moyo, na hii inaingilia upande wa kulia wa moyo kwenye right auricle. Kuna tawi linaitwa vena cava ambalo linaingilia damu inaingilia upande wa kulia pale kwenye vena cava inapoingilia. Kuna mishipa mingine ya damu inaitwa capillary. Capillary ni mishipa midogo midogo sana ambayo ukiona inakuwa ni ngumu hadi uwe na hadubini, ndipo unaweza ukaiona kwa urahisi mishipa hiyo ya damu. Baada ya hapo tuangalie vitendo vya moyo. Mara nyingi moyo ni kiungo kinachotumika katika kusukuma damu kuipeleka kwenye maeneo mbalimbali. Moyo kazi yake ni kusukuma damu na kuipeleka kwenye maeneo mbalimbali. Moyo kwa kawaida unapokuwa unadunda unatengeneza sauti, na hizi sauti kwa kawaida ndizo ukiugusa moyo unasisikia zinadunda. Moyo huwa unadunda kulingana na kiwango cha damu iliyopo kwenye moyo na kiwango cha damu inayohitajika kwenye mwili. Ikiwa kuna damu nyingi kwenye moyo, moyo utalazimika kufanya kazi kupita kawaida. Maanake tunasema palpitation of the heart. Maanake moyo unakuwa na kihelehele, moyo unakuwa unadunda kwa haraka kwa sababu damu iliyopo ni nyingi. Upande mwingine, moyo unalazimika kuwa na mapigo mengi kwa sababu labda damu inayohitajika sehemu mbalimbali ya mwili imepungua. Wakati mwingine kwenye magonjwa kama upungufu wa damu ambao tunaita anemia, moyo unakuwa unadunda kwa haraka kwa sababu damu inakuwa ni kidogo. Kwa hiyo moyo unalazimika kusukuma kila chochote kinachoonekana, na hivyo katika kusukuma unatengeneza sauti. Tunaposema kwamba mapigo ya moyo ambayo yanatokana na sauti ambazo zinatokea. Tunaangalia mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo ambayo tunaita heartbeat. Ukiachana na heartbeat, bado kuna kitu kinaitwa pulse rate au mwashirio wa mapigo ya moyo kwenye viungo ambavyo vinaitwa artery. Kwa kawaida mapigo ya moyo yanakuwa na mabadiliko badiliko kulingana na hali fulani. Mapigo ya moyo huwa yanategemea kwanza umri. Kwa wakati mwingine mapigo ya moyo huwezi ukakadiri yako mangapi, umri. Wakati mwingine katika kipindi mtoto anapozaliwa mapigo ya moyo huwa ni 136. Mtoto anapokuwa mdogo, maanake mapigo ni mengi. Katika umri wa miaka 70 mapigo huwa yako 90. Katika umri wa kutoka miaka 2 hadi miaka 7 mapigo huwa yako 97. Unapofikisha umri wa miaka 14 hadi miaka 21 mapigo yanakuwa 76. Unapofikisha umri wa miaka 20 hadi miaka 28 hadi miaka 35 mapigo yanakuwa 70. Na katika umri wa miaka hadi 60 mapigo yanakuwa 68. Miaka 70 hadi miaka 84 yanakuwa 71. Kwa kawaida mapigo kwa wanawake huwa ni mengi, yaani yanazidi mapigo 7 au 10 ya wanaume. Maana yake kama mwanaume ana mapigo 60, mwanamke anaweza kuwa na mapigo 70. Wanawake mapigo yao huwa yako haraka sana kuliko ya wanaume. Kwa kawaida mwanaume mapigo yake wastani huwa ni 73, lakini ya mwanamke yanafika 83. Kwa hiyo wakati mwingine umri na jinsia vinachangia mapigo ya moyo. Wakati mwingine mapigo ya moyo pia yanachangiwa na namna ulivyoweka mwili. Mtu anapokuwa amelala, anapokuwa amesimama, anapokuwa amekaa, kuna mabadiliko ya mapigo ya moyo. Tunasema kwamba mtu akiwa amelala mapigo, mfano mtu akiwa mtu anaweza kuwa na mapigo 66 akiwa 71 akiwa amelala, akiwa amekaa yako 71, akiwa amesimama 81. Huyu mtu akiwa amelala anaweza kuwa 66. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekaa mapigo huwa yanapungua. Mtu anapokuwa amelala mapigo yanapungua zaidi, lakini mtu anapokuwa amesimama mapigo yanaongezeka sana, kwa sababu moyo unalazimika kusukuma damu ipeleke kwenye kichwa, mwingine unalazimika kuipeleka kwenye miguu. Lakini unapokuwa umelala ile nguvu ya moyo kusukuma kupeleka kwenye miguu na kwenye kichwa inakuwa ni ndogo. Wakati mwingine ya mapigo huwa yanaweza kachangiwa pia na joto. Joto inapokuwa kubwa mapigo yanakuwa mengi. Joto inapokuwa kidogo mapigo yanakuwa ya kina, alafu yanakuwa kidogo. Vile vile wakati mwingine mmeng'enyo huwa unaongeza mapigo ya moyo kutoka mapigo 5 hadi 10. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekula chakula mapigo ya moyo yanakuwa mengi, kwa sababu damu inakuwa inahitajika ichukuliwe kutoka tumboni ipelekwe kwenda kutengenezwa kwenye mapafu. Wakati mwingine na mazoezi yanaongeza mapigo ya moyo. Kwa hiyo wakati mwingine mambo ya kawaida mtu unaweza kumchukua ukapima mapigo yako baada ya kula ukaona yako mengi. Usishangae kutoka kwenye kawaida yako, au ukiwa umekaa au ukiwa umesimama unakuta kuna mabadiliko ya mapigo ya moyo. Kwa hiyo hilo lisikushangaze sana. Tunaangalia kitu kingine, jinsi damu inavyotembea mwilini. Jinsi kuna aina tatu za mizunguko ya damu, au tunasema ni aina ya kwanza ni mzunguko wa damu kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili, tunaita systemic circulation. Ya pili ni mzunguko wa damu kwenda kwenye mapafu ambao tunaita pulmonary circulation, na ya tatu ni mzunguko wa damu Kwenda kwenye viungo vya mmeng'enyo au tunaita portal circulation. Tutaangalia umuhimu wa mzunguko mmoja baada ya mwingine na damu inazungukaje. Tukianza na mzunguko ambao unaitwa systemic circulation, maanake damu inazunguka kwenda kwenye viungo mbalimbali vya mwili. Damu huwa inaanzia kusukuma kutoka kwenye moyo. Inapotoka kwenye moyo inatoka kwenye left ventricle ambayo damu yenye oxygen tunaita oxygenated blood inatoka kwenye upande wa kushoto wa moyo. Inapotoka kwenye left ventricle inasukumwa kwa nguvu kubwa. Ndio maana tulisema ncha ya upande wa kushoto au left ventricle ni imechongoka sana kuliko ya kulia, kwa sababu huwa inahusika kusukuma damu kwenda sehemu za mbali zaidi za mwili. Damu inaposukumwa inatoka kwenye left ventricle inaenda kwenye aorta. Inakwenda kwenye aorta, inafika kwenye sehemu ambapo kuna aortic arch, ambapo kuna ile aorta inayoshuka chini na aorta inayopanda juu. Kuna damu inashuka chini kwenye descending aorta, nyingine inapanda juu kwenye ascending aorta. Inayopanda juu inaenda kwa mke, na nyingine inaenda kichwani kwa kutumia carotid artery, nyingine inaenda kwenye mikono na hadi kwenye viganja kwa kutumia subclavian artery. Inapofika huko baadaye kuna zile capillary na damu inaanza kurudi. Inayoenda chini inayoenda kwa kutumia descending aorta inaenda hadi chini kwenye nyayo. Inapofika kwenye nyayo inakutana na capillary zipo pale kwenye nyayo. Ndio maana ukigusa ncha ya kidole unakuta damu inatoka. Hiyo tunaita damu inayotoka kwenye capillary. Ndio maana wengi wa wataalamu wa maabara huwa wanachukua damu ya kumpima mtu kama ana malaria kwenye ncha za kidole, kwenye tunasema capillary bed, ambapo ncha ya kidole hapa ndipo kuna capillary, ndipo mwisho wa mzunguko ambao artery inaishia hapa na inaanza mishipa tunaita vein. Vile vile hata miguuni inaenda kuishia kwenye miguu, tunatengeneza capillary meshwork au network, inaanza kurudisha, inaanza kuungana na vein, inarudisha damu kwenye moyo, na damu inayorudi kwenye moyo inakusanywa na mishipa midogo midogo, inakusanywa inapelekwa kwenye kitu kinachoitwa ascending vena cava. Baada ya kufika ascending vena cava inarudishwa kwenye moyo kupitia sehemu ya kulia au tunaita right auricle. Baada ya hapo, baada ya kufika kwenye right auricle, damu tunaenda kwenye mzunguko wa pili ambao tunaita pulmonary circulation, mzunguko wa damu kati ya moyo na mapafu. Damu iliyoingia ambayo ni chafu, iliyoingia kupitia right auricle inachukuliwa, inasukumwa, zile tunasema bicuspid valve zinafunguka, zinaruhusu damu inashuka chini kwenye right ventricle. Inapofika kwenye right ventricle, damu inachukuliwa kwenye artery, pulmonary artery, inasukumwa inaenda kwenye mapafu. Kwa sababu ile damu ni chafu iliyotoka sehemu mbalimbali za mwili, imechukua uchafu, kila uchafu unaozalishwa kwenye mwili umechukuliwa kutoka kule. Inapochukuliwa kwenye pulmonary artery inapelekwa kwenye moyo. Inapofika inapelekwa kwenye mapafu. Inapofika kwenye mapafu inachujwa, inaondolewa uchafu. Maanake mapafu yanatumika kuisafisha, katika kuisafisha damu. Maanake mapafu ni kiungo kinachosafisha damu dhidi ya uchafu wote. Baada ya damu kusafishwa kwenye mapafu, inachukuliwa na mshipa unaitwa pulmonary vein. Ile pulmonary vein inaingiza damu kwenye sehemu ya auricle ya kushoto, ambayo inakuwa ni damu safi. Ile damu inapochukuliwa kwenye auricle ya kushoto, inasukuma inaenda kwenye ventricle ya kushoto, inachukuliwa na wote, inaenda sehemu mbalimbali za mwili. Hivyo kiungo muhimu kinachotumika katika kuisafisha damu ni mapafu. Mapafu yanasafisha damu kupitia mzunguko unaoitwa pulmonary circulation kama nilivyoelekeza. Tunaenda kwenye portal circulation au mzunguko kuelekea kwenye matumbo. Kwa nini kuna mizunguko maalum ambayo ni pulmonary circulation na portal circulation? Ni kwa sababu kiungo kinachoitwa mapafu kinaisafisha damu dhidi ya kinabadilisha ule uchafu na kuwa katika hali ya hewa tunao ambayo inatolewa kwa njia ya kupumua na kwa njia ya ngozi wakati mwingine. Baada ya hapo tuangalie kwa nini pia kuna portal circulation, mzunguko kuelekea kwenye matumbo, ini na kongosho pamoja na bandama. Tunasema kwamba damu huwa inatengenezwa kutoka kwenye tumbo. Kiungo kinachotengeneza damu ni tumbo. Kwa hiyo Baada ya mmeng'enyo wa chakula, na tunajua kwamba pale mtu anapokuwa anameng'enya chakula, chembe nyeupe za damu huwa zinaongezeka. Tunaona kwamba hata mapigo yanaongezeka, manake baada ya chakula kumeng'enywa, baada ya chakula kusharabiwa, kuingia kwenye mzunguko, kinachotokea ile damu inachangamana na yale mabaki ya mwisho ya umeng'enyaji, au tunasema end product of digestion. Inapochangamana kwa ni damu inachukuliwa na kitu kinachoitwa portal vein. Ile damu inachukuliwa na vein ambazo zinaitwa portal, inatoka kwenye utumbo, nyingine inatoka kwenye matumbo na kwenye sehemu ya bandama. Bandama huwa inahusika kuichuja damu. Ile damu inakuwa na uchafu na yale mabaki ya muhimu ya umeng'enyaji inachukuliwa inaenda kwenye ini. Kwenye ini inachokifanya inaondoa kila uchafu, kila sumu ambayo ilitokana na mtu, ilitokana na chakula alichokula mtu au kinywaji alichokula mtu. Ini inachuja sumu yote kuiondoa kwenye damu, ili damu inaporuhusiwa kuzunguka kwenye mwili isiwe na uchafu wowote. Baada ya uchafu kuondolewa na ini, ile damu inachukuliwa na mshipa tena wa damu unaoitwa hepatic vein kupelekwa kwenye ascending vena cava. Inapoenda kwenye ascending vena cava inaenda hadi kwenye vena cava, inaingia kwenye moyo kwa kupitia upande wa kulia kwenye right auricle. Inapoenda kwenye right auricle inasukuma inaenda kwenye right ventricle au ventricle ya kulia. Baada hapo inachukuliwa kwenye mzunguko unaoitwa pulmonary circulation, inapelekwa kwenye mapafu. Kwenye mapafu ile damu inaongezewa hewa ya oxygen. Ile hewa ya oxygen inaichanganya damu iliyokuwa imeambatana na mabaki muhimu ya umeng'enyaji au end product of digestion na kutengeneza damu nzuri ambayo inatokana na chakula ulichokula. Na hivi inachukuliwa tena kupitia mshipa unaitwa pulmonary vein kurudishwa kwenye moyo kuingilia upande wa kushoto kwenye right auricle, na inasukumwa kwenda kwenye viungo mbalimbali vya mwili. Na hivyo kupitia chakula ulichokula, damu yako kulingana na chakula ulichokula inaenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Ndio tunasema mwili unajengwa kulingana na chakula ulacho. Kwa namna hiyo chakula huwa kinabadilishwa kinakuwa damu. Maana yake viungo mizunguko mitatu inahusika, ambayo systemic circulation, pulmonary circulation kwa ajili ya kutengeneza damu na kuiondolea uchafu, kutengeneza damu iliyotengenezwa. Nyingine portal circulation ambayo damu inaondolewa uchafu iliyotoka kwenye viungo mbalimbali vya mwili. Basi baada ya hapo tuangalie kipengele kingine tena katika mzunguko. Baada ya kuangalia, tuangalie ni nini kinachopelekea mzunguko wa damu kuwa na nguvu. Kuna wakati mzunguko wa damu unakuwa dhaifu sana, kwa sababu mtu anaweza akawa mgonjwa, damu inazunguka kwa kiwango kidogo. Mambo yanayopelekea mzunguko au nguvu ya mzunguko, cha kwanza ni moyo. Moyo ni kiungo ambacho kinasukuma damu kama mashine inayosukuma damu kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Moyo mara nyingi unaweza nguvu yake inaweza ikaongezeka au ikapungua kulingana na ugonjwa fulani. Wenye magonjwa, mfano moyo ukifanya kazi kupita kawaida, tunaona matokeo moyo unakuwa mpana, moyo unakuwa mpana kwa sababu moyo umelemewa na majukumu. Hiyo nguvu ya kwanza ya mzunguko huwa ni moyo wenyewe. Cha pili huwa ni ndio maana wakati mwingine kwenye sehemu ya moyo mtu anapokuwa mzunguko wako umekuwa mdogo, mapigo ya moyo yameshuka, watu wanafanya uchuaji wa moyo. Maanake wanaanza kumbinya mtu sehemu ya moyo na kwenye sehemu nyingine. Tutakuja tuangalie sehemu nyingine inayopelekea mzunguko wa damu ni artery. Artery ndio huwa zinasaidia mzunguko wa damu. Wakati mwingine kwenye udhaifu wa mzunguko tunatumia njia ya kufanya massage au tunatumia njia ya kutumia maji, mfano kuweka miguu kwenye maji au mikono kwenye maji, kuruhusu artery zifanye kazi vizuri na kuruhusu veni pia zichukue damu vizuri. Kingine ni misuli, valve za veni. Kwa hiyo wakati mwingine misuli inasaidia pia mzunguko wa damu. Wakati mwingine mtu anapokuwa damu haizunguki, tunasema unachua misuli.
Kuruhusu ile mishipa ya damu uweze kuisaidia iweze kuzungusha damu vizuri kuliko kawaida yake. Kingine, joto. Joto pia linaongeza mzunguko wa damu. Pale ambapo mwili unakuwa baridi, maanake damu haizunguki kwa haraka. Hivyo mwili ukiupasha joto, mfano wakati wa baridi miguu kuweka kwenye maji inasaidia mzunguko wa damu uwe wa haraka na uwe wa kiwango kizuri. Wakati mwingine mapafu nayo huwa yanatumika katika mzunguko wa damu. Wakati mwingine mtu anapokuwa mapigo ameshuka, kiungo cha kuangalia moyo umeshuka kiwango chake, kiungo ambacho unashughulika nacho ni moyo pamoja na mapafu. Mapafu ndio huwa yanaposafisha damu, yanaruhusu damu iweze kusafiri na yanaruhusu moyo uweze kufanya kazi yake katika hali ya kawaida. Kuna uhusiano mkubwa kati ya mapafu na moyo. Pale mtu anapokuwa anafanya kazi kwa kasi ya juhudi au mazoezi makubwa, unakuta moyo unapiga kwa haraka, maana yake moyo, damu, mwili umechemka, moyo unafanya kazi kwa kiwango cha juu. Hivyo na mapafu yanalazimika kufanya kazi kwa kiwango cha juu, yanamlazimisha mtu apumue kwa haraka. Hiyo ndio uhusiano wa jinsi nguvu ya mzunguko wa damu inavyokuwa inaratibiwa. Baada ya kuangalia hiyo, tuangalie kitu kinachoitwa jinsi mzunguko wa damu unavyoongozwa. Mzunguko wa damu huwa unaongozwa na mfumo wa fahamu, maana yake taarifa kutoka kwenye moyo, taarifa kutoka kwenye ubongo na kutoka kwenye uti wa mgongo, kwenye mwili mzima. Wakati mwingine mtu anapokuwa na huzuni, kwa sababu akili imelemewa, moyo unafanya kazi kwa kiwango cha chini sana, na damu inasukuma kwenda kwenye sehemu hiyo dhaifu ya mwili. Kwa hiyo unaona wengi ambao wana wakati mwingine wana furaha, damu inasafiri vizuri na wanakuwa na afya nzuri. Wala ambao wana huzuni, damu inasafiri kilegevu kwenye mwili na wanakuwa wako dhaifu sana, na hivyo wanajipelekea wenyewe kupatwa na magonjwa kama ya mzunguko wa damu, kama kiharusi, shinikizo kubwa la damu. Ni kwa sababu tunaona kwamba mzunguko wa damu umedhibitiwa na mfumo wa fahamu. Wakati mwingine kwenye maeneo husika damu huwa inapelekewa na jinsi unavyotumia kiungo. Mfano, kuchua sehemu yote ya mwili inapelekea damu iwe nyingi, au wakati mwingine kuumia sehemu fulani damu inavutwa kwenda sehemu ile, au wakati mwingine kuumwa na mnyama au kuwepo kwa sumu sehemu fulani, damu inavutwa kuelekea kwenye eneo hilo. Hivyo kuna mambo ambayo yanaratibu mzunguko wa damu. Baada hapo tuangalie kiungo, tuangalie damu yenyewe. Baada ya kuangalia mzunguko, baada ya kuangalia moyo, tuangalie mzunguko wenyewe. Baada ya kuangalia mzunguko wenyewe, tunaangalia kitu kinachoitwa, tunaangalia damu yenyewe. Damu ni nini? Tunaposema damu ni tishu iliyo katika hali ya vimiminika. Tishu hii mara nyingi imeundwa na vitu mbalimbali, imeumbwa na vimiminika ambao vimiminika vile tunaita plasma. Damu pia imeumbwa na chembe chembe hai za seli. Kuna chembe chembe nyeupe na chembe chembe nyekundu. Chembe chembe nyekundu ndiyo ambayo huwa zinaonyesha, zinaipa rangi damu inakuwa na rangi nyekundu. Baada ya hapo tuangalie chembe nyeupe za damu au white blood cell au jina jingine tunaita white blood corpuscle. Chembe nyeupe za damu asili yake huwa zinatengenezwa wapi? Maana damu tunatakiwa tuelewe damu inatengenezwa wapi. Damu huwa inatengenezwa na viungo, chembe nyeupe za damu zinatengenezwa na viungo vinavyoitwa lymph node au zinatengenezwa na vitu vinavyoitwa lymphatic system ambao tunaangalia kama viungo ambao zinatumika mfano wa lymph node ambao zipo kwenye mwili. Tonsil ni mojawapo ya lymphatic system.
Kuna lymph node nyingi kwenye mwili ambazo zinatumika kutengeneza damu. Kwa hiyo mfumo unaotengeneza chembe nyeupe ni lymphatic system. Chembe nyekundu za damu zinatoka wapi? Chembe nyekundu za damu zinatoka kwanza zinatoka kwenye mfupa au tunasema kwenye, wakati mwingine zinatoka kwenye red bone marrow. Zile nyeupe wakati mwingine zinatoka kwenye white bone marrow, manake uloto mweupe wa mfupa. Red bone marrow manake uloto mwekundu wa mfupa. Ndipo sehemu ya kwanza ya chembe nyeupe chembe nyekundu za damu zinakotoka. Sehemu nyingine chembe nyekundu za damu zinatokana na chembe nyeupe za damu pale ambapo zinakuwa zimekuwa umri umeenda, zimezeeka, zinabadilika kuwa chembe nyekundu za damu. Na kwa kawaida chembe nyeupe za damu ni chache kuliko chembe nyekundu za damu. Kwa maana hiyo, kila chembe nyeupe ya damu imezungukwa na chembe 300 nyekundu za damu. Ndio damu inaonekana nyekundu kwa sababu chembe nyeupe nyekundu za damu ziko nyingi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kumbe seli au chembe chembe za damu zinatengenezwa na mifupa kwenye uloto wa mifupa ambao bone marrow tunaita, na sehemu nyingine kwenye testes au tunasema lymph node ambayo tunapatikana kwenye mwili. Tutaangalia kwenye sehemu ya lymphatic system au mzunguko wa lymph. Tunaangalia je, yale maji maji ya damu yanatengenezwa na nini? Maji maji ya damu yanatokana na chakula tunachokula. Damu huwa inatengenezwa na chakula. Baada ya mmeng'enyo wa chakula, kile chakula baada ya kushalebiwa kinachukuliwa kutoka kwenye utumbo mwembamba, yale mabaki ya mmeng'enyo yanapelekwa kwenye damu kama tulivyoona. Baada ya kupelekwa kwenye damu, yanachukuliwa na veini zinazoitwa portal vein, yanapelekwa kwenye ini. Uchafu uliopo kwenye uliotokana na chakula unaondolewa na ini. Baada ya kuondolewa kwenye ini, ile damu na sukuma inaenda kwenye moyo kupitia kwenye sehemu ya kulia kwenye right auricle, inachukuliwa na vena cava. Inapofika pale inapelekwa kwenye ventricle ya kulia, baadaye inapelekwa kwenye mapafu. Kwenye mapafu ile damu ambayo imechangamana na mabaki ya chakula, maana damu ndio huwa inahusika, ili damu iliyomo mwilini huwa inachukua yale mabaki ya chakula na kuyapeleka kwenye viungo hivi ili kutengeneza damu ili iongezeke zaidi. Baada ya kufika kwenye mapafu, damu huwa inaongezewa yule damu ambayo imechanganyikana na mabaki ya chakula baada ya kumeng'enywa inaongezewa oksijeni. Inapoongezewa oksijeni, ile hewa ina uwezo wa kuichanganya damu pamoja na mabaki ya chakula na kutengeneza damu nzuri zaidi ambayo inarudisha tena kwenye moyo na kupeleka sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo damu huwa inazalishwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo wale wenye shida ya upungufu wa damu, damu sio nyingi, shida inatokana na ulaji wa chakula, labda unakula chakula kidogo au chakula duni, au viungo vya mmeng'enyo havimeng'enyi na kuleta damu nzuri na yenye kiwango kingi. Kwa hiyo unapokula chakula kidogo ndivyo unavyozalisha damu kidogo. Kwa hiyo kula kwa kiwango kinachohitajika, uwe na damu nyingi, na kula chakula bora, chakula chenye virutubisho, kula mboga mboga, matunda, nafaka, jamii ya mizizi, pamoja na kila aina ya chakula kilicho bora ambacho kimenenwa kwenye Mwanzo 1:29, kitakupa damu nyingi, kitakupa damu bora ambayo hiyo damu itakuwa na uwezo wa kustahimili kupambana na magonjwa. Damu ile itarutubisha mwili na kuwa mwili ulio na uwiano mzuri, mwili wenye uwezo wa kupingana na magonjwa. Wale wanaokula chakula duni au chakula chenye viashiria vya magonjwa kama chakula cha nyama, ile damu inayotengeneza inakuwa na viashiria vya saratani. Yaani kwa hiyo hivyo inapopelekwa kwenye mzunguko, inaweza kukuta ile damu inaenda kwenye miguu, mtu anashangaa anapata saratani ya mguu, anashangaa kupitia ulaji nimepataje ugonjwa huu. Wakati mwingine ulaji wa nyama unapelekea magonjwa ya mfumo wa mzunguko wa upumuaji. Ni kwa sababu damu lazima inapotengenezwa iende kwenye mapafu. Ndio mtu anapata magonjwa ya upumuaji kupitia ulaji wa nyama na vyakula vingine ambavyo ni vina vimelea vya magonjwa. Ulaji wa vyakula dhaifu unamfanya mtu adumae. Ni kwa sababu damu iliyotengenezwa haina uwezo wa kuupa mwili uwezo wa kustawi vizuri. Ndio watoto wengi unakuta mwili umedumaa na umebadilika rangi. Sababu kubwa Ni mzunguko usiokuwa mzunguko, damu iliyotengenezwa ni damu duni. Baada ya kuona vitu kama hivyo, tuangalie kitu kingine hapa kinachoitwa je, namna ya kutunza mfumo wa mzunguko wa damu, mambo ya msingi ya kutunza, au tunaita jina jingine hygiene of circulatory of blood circulation. Kipengele hiki ni cha muhimu ili kujua damu yangu au mzunguko wangu na udumishaji. Tuone sheria ya Mungu, maana somo hili la hygiene au jinsi ya kudumisha mzunguko fulani linategemeana na hekima ya mbingu zaidi. Ndio wengi wa taasisi za afya hazifundishi hii sehemu, na hivyo pamoja na kuwepo kwa taasisi nyingi za afya watu wanaugua, kwa sababu hili somo sio sehemu ya maisha ya mwanadamu. Sehemu ya maisha ya mwanadamu wengi wanajua, ukiwapelekea wanafunzi wengi wa utabibu wanajua sana mishipa ya damu, wanajua sana physiology, moyo una mapigo mangapi, moyo unafanyeje, lakini namna ya kudumisha afya ya mzunguko wa damu ndipo penye changamoto ya wengi. Tunaangalia ili udumishe afya ya mzunguko wa damu, fanya yafuatayo. Ukisoma mambo ya Walawi 17 fungu la 11 anasema damu ni nini? Anasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Kumbe uhai wa mtu ni katika hiyo damu. Damu ndiyo ikupayo afya nzuri. Damu ikichafuka una afya mbaya. Kwa hiyo tunasema kwamba afya kamilifu hutegemea mzunguko kamilifu wa damu. Shuhuda ya Pili ya Kanisa kurasa 531. Kumbe ili uwe na afya lazima damu izunguke na iwe damu bora. Pale mtu unapokuwa mgonjwa, kuna shida kwenye damu yako. Kuenda kuna uchafu, tunaita blood poisoning kwa sababu ya chakula ulichokula. Huenda damu haijafika maeneo husika, unajisikia umechoka, au damu ni pungufu, anemia, unajisikia uko dhaifu, au damu ina uchafu, unajisikia magonjwa ya saratani, magonjwa ya nini, magonjwa mengi ni kwa sababu ya circulatory disturbance, shida kwenye mzunguko wa damu. Damu kwanza, nasema Health Reformer Juni 1, 1875 sema uimara zaidi wa mzunguko wa damu huweka mwili huru kutoka katika kizuizi na uchafu. Pale mzunguko wa damu unapokuwa mzuri, ule uchafu na kizuizi chote kinaondolewa. Damu ina kazi ya kuulisha mwili, maanake inachukua chakula ulichokula inapeleka sehemu mbalimbali za mwili. Damu hulisha mwili, hulisha mwili. Afya hutegemea mzunguko bora wa damu. Tunaanza jambo la kwanza linalopelekea ukose mzunguko wa, yani jambo linaloharibu mzunguko wa damu na jambo ambalo unapaswa kulifanya ili kuweza kuboresha mzunguko wa damu. Hakikisha miguu inafunikwa wakati wa baridi, au unahakikisha inapata joto la kutosha kuliko sehemu nyingine za mwili. Ufunike, maanake uvae kiatu wakati wa baridi, au uhakikishe miguu inapata joto, labda kwa kuota moto au kwa kukanyaga chupa yenye maji ya moto au kwa kukanyaga tofali lililopashwa moto au kwa kujikanda na kitu chochote cha moto, kuhakikisha miisho inapata joto ili damu ipate kusafiri. Maana tuliona nguvu inayopelekea mzunguko mzuri wa damu ni joto. Mara nyingi kuto kuifunika miguu wakati wa baridi ni chanzo cha kuharibu mzunguko wa damu na kupelekea magonjwa ya kikohozi, magonjwa ya kuuma kichwa, magonjwa ya sehemu mbalimbali za mwili, na wakati mwingine kutoka damu puani, na wakati mwingine kifo. Jambo la kwanza ili uhakikishe mzunguko wa damu, hakikisha unailinda miguu yako na mikono yako dhidi ya baridi yoyote, ijapokuwa sehemu ambayo inapaswa ilinde zaidi ni miguu, maana ipo mbali na moyo. Mikono haihitaji uangalizi mkubwa kama ilivyo miguu, maana mikono iko karibu na moyo. Sababu hiyo ya msingi sana kuzingatia hata unapovaa nguo yako. Nguo wapi inaweza ikawa ni fupi, mara nyingi nguo inaweza ikawa na mikono mifupi ikawa haina shida sana, lakini wakati wa baridi kuvaa nguo fupi ambao miguu na nyayo zinakuwa wazi ni chanzo cha magonjwa makubwa, na hayo magonjwa hayatapona isipokuwa ubadilishe mazoea.
Hivyo nashauri wakati wa baridi ukiwa na mtoto, mvike kiatu na soksi ndefu, mvike na suruali nzuri ambayo inakutana na soksi, hivyo na kiatu kizuri, hivyo utamfanya apate afya nzuri. Hasa wakina mama pia wakati wa baridi wazingatie kuvaa kiatu kinachofunika. Kama haiwezekani kuvaa, wavae soksi nzito inayoweza kuwasaidia kupata joto miguuni. Ikishindikana hiyo, labda huko jikoni kwenye maji maji, jitahidi kupasha miguu joto kwa kuweka miguu kwenye maji pale unapopandisha majukumu yako, au kwa kukanyaga tofali lenye moto, au unaweza kukanyaga jiwe lolote lenye moto kuhakikisha miishi inakuwa na joto ambayo inasaidia mzunguko na kuwa mzuri. Wakati wa baridi unaweza kufunika kwa namna iwayo yote, kwa nguo na kwa namna yoyote, ili uhakikishe baridi halipigi miisho ambayo ni nyayo na miguu. Christian Temperance and the Bible Hygiene ukurasa wa 91 aya ya pili anasema, lakini endapo damu ikizuiliwa kutoka kwenye miisho ya mwili, mishipa ya damu husinyaa na mzunguko huzuiliwa. Sio tu miisho huathiriwa na baridi, lakini kupitia upungufu wa virutubisho miguu na mikono haipati maendeleo ya kawaida. Kumbe unapokuwa miguu inakuwa na baridi muda wote, maanake damu haifiki kule miguuni, inazuiliwa kufika kule, maana kuna baridi. Miguu inakosa lishe, maana damu ndiyo inayochukua chakula na kukipeleka miguuni. Kwa hiyo unakuta miguu inakuwa dhaifu, unakuta mifupa ya miguu inakuwa dhaifu, miguu mwenyewe inakuwa legelege. Mtu aweza akafanya mazoezi mazito ya miguu, na wakati mwingine inampelekea magonjwa kama ya kuvunjika miguu kwa haraka, na wakati mwingine miguu inakuwa na umbo lisilo la kawaida. Baada ya kuona hapo, kingine unachotakiwa kuzingatia baada ya kuona kwamba unatakiwa ufunike miisho, jambo la kwanza. La pili, vaa nguo zinazowiana kila sehemu. Hii ni Health Reformer Januari 1, 1877 anasema, ili kusawazisha mzunguko wa damu, mavazi yanatakiwa kusambazwa kwa usawa juu ya mtu, ambapo joto linaweza kuhifadhiwa katika sehemu zote za mwili. Miguu ambayo iko mbali na viungo muhimu inahitaji umakini maalum. Miguu ili kuwe na mzunguko mzuri wa damu, hakikisha nguo inaenea kila sehemu. Maana nguo ikiwepo sehemu fulani inatengeneza joto, na ile joto ndilo linalosaidia damu inazunguka vizuri. Christian Temperance by the Bible Hygiene ukurasa wa 90 wa 89 ya kwanza anasema, miguu inahitaji kufunikwa haswa zaidi ya sehemu yote ya mwili kwa sababu iko mbali na kituo cha mzunguko wa damu ambao ni moyo. Mara nyingi haitunzwi katika njia ipasayo, wakati juu ya viungo muhimu ambapo kuna joto la asili hufunikwa zaidi kuliko sehemu nyingine ya mwili. Kuna uwiano usiofaa wa ufunikaji. Ministry of Healing and Health kurasa wa 164 ya 3 anasema haiwezekani kuwa na afya. Kingine kinaathiriwa hivyo. Wakati miisho, miguu na mikono ikiwa katika hali ya ubaridi, pale miguu na mikono inapokuwa kwenye hali ya ubaridi, afya ya mwili inakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo kuna damu kidogo, wakati sehemu nyingine za mwili zikiwa na damu nyingi. Baada ya kuona hilo la kufunika miguu, tuangalie jambo jingine ambalo linazuia, linaharibu mzunguko wa damu. Jambo jingine, fanya mazoezi ili kuratibu mzunguko wa damu, kuimarisha afya ya moyo, kuimarisha afya ya mapafu pia na ya misuli ya damu. Jitahidi kuwa na mazoezi ya mwili kila siku. Na wakati mwingine sawazisha mazoezi ya akili na mazoezi ya mwili. Pale unapokuwa umetumia akili sana, ukiwa umekaa ofisini muda mrefu, ukiwa umesoma muda mrefu, au umefanya kazi ya kukaa muda mrefu, fanya na mazoezi ya mwili. Maana yake fanya mazoezi ya viungo. Ndio maana wengi wafanyakazi wa ofisini anashauriwa kufanya mazoezi ya asubuhi anapojiandaa kwenda kazini, anapokuwa ameamka, na jioni anapokuwa amerudi afanye mazoezi ya kawaida. Anasema juhudi za kiakili bila kuwa na uwiano wa mazoezi ya viungo kurudisha kiwango cha damu kwenye ubongo, na hivyo mzunguko unakuwa hauna usawa. Ubongo unakuwa na damu nyingi wakati miisho inakuwa na damu kidogo. Masaa ya kujifunza na pumziko yadhibitiwe kwa umakini. Sehemu ya muda utumiwe katika shughuli zinazotumia nguvu. Fundamental of Christian Education ukurasa wa 146 ya pili. Kwa hiyo kwa kawaida unapofanya mazoezi ya juhudi za kimwili, fanya na mazoezi ya akili.
Unapokuwa na kazi ya ofisini, fanya na mazoezi ya mwili kuratibu mzunguko wa damu. Anasema tena kujifunza kupita kiasi huongeza mtiririko wa damu kuelekea kwenye ubongo, huzalisha msisimko wa kuchukiza ambapo hupunguza nguvu ya kujiongoza mwenyewe. Baada ya hapo kingine, baada ya kuona kwamba sawazisha mazoezi yako, jambo lingine ambalo litakusaidia uboreshe mzunguko wa damu, kula chakula bora. Kula chakula ambacho kitatengeneza damu nzuri. Usile chakula duni, utakuwa na afya dhaifu. Usile chakula kwa namna isiyofaa kama kula kupita kiasi au kula na kwenda kulala pale ambapo inazalisha tunaita auto intoxication, inazalisha sumu kwenye mwili. Umekula chakula kizuri ila kinazalisha sumu kwenye mwili. Vile vile mambo yanayopelekea damu kuwa na uchafu, kuwa na sumu ni kula kupita kiasi, kulaji wa nyama, samaki zote hizo, hakuna ya nyama nyeusi au nyama nyekundu au nyama nyeupe, yote zile zinasababisha uchafu kwenye damu. Matumizi ya madawa ya viwandani yanasababisha damu kuwa na sumu. Anasema ulaji wa nyama, hii ni shuhuda ya pili ya kanisa ukurasa wa 61. Ulaji wa nyama huifanya damu kuwa yenye hali mbaya. Unapokula nyama, nyama mara nyingi huwa inaenda kuoza tumboni na kuzalisha sumu. Ile sumu inachukuliwa kwenye mzunguko wa damu na hivyo kumfanya mtu kuwa mwepesi wa kupatwa na magonjwa ya mfumo wa mzunguko wa damu, magonjwa yote ya mwili, magonjwa ya saratani na kifo cha ghafla. Namna hiyo ndio nyama huwa inasababisha. Anasema na nyama ya mwili, mfumo uko katika hali ya mwako, umeandaliwa kupata ugonjwa. Kwa hiyo nyama huwa inaupelekea mwili uwe na uwezo wa kupata magonjwa mara 10 zaidi tofauti na usipokula nyama. Huwa unaotengeneza mwili na kuwa katika hali ya mwako. Kwa hiyo wale wengi wanaokula chakula cha nyama na vyakula vya wanyama wanakuwa ni wepesi wa kupata na magonjwa, na pale wanapopata na magonjwa ya kawaida nakuwa anawashambulia sana kuliko mtu ambaye chakula chake kinahusisha vyakula vya mimea. Hilo unaweza kulifanya. Na hawa watu ni waathirika wa magonjwa magumu na hatarishi katika ulimwengu huu. Saratani, mwako na magonjwa ya uvimbe yanasababishwa kwa kiasi kikubwa na ulaji wa nyama. Chakula cha nyama hakiwezi kutengeneza damu nzuri. Healthy Living ukurasa 183 ya pili. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale, nyama ni moja ya chakula kinachochangia damu kuwa chafu. Kwa hiyo ni heri ukabadilisha mazoea ya kula nyama, samaki, si dagaa na vyakula vingine vya wanyama, kuondokana na tatizo la kuiweka damu katika hali ya kuwa na sumu, tunaita blood poisoning. Wakati mwingine kitu kingine ambacho kinasababisha changamoto katika mzunguko wa damu ni kubana sehemu yote ya mwili. Ubane mkono, ubane kwa nguo za kubana, inasababisha damu kuwa na mzunguko usiokuwa wa kawaida na hivyo kuharibu mwili. Kwa hiyo jitahidi nguo zako ziwe zimelegea, zisibane sana ili damu isafiri kwa kiwango kizuri. Baada ya kuangalia hayo mambo tumeona na tumejifunza pia. Kwa hiyo yazingatie na ujifunze zaidi, yatakusaidia katika maisha yako. Mungu akubariki katika jina la Yesu.